Tumepita kutoka mautini. Hebu tuseme wote, tumepita kutoka mautini. Sauti haitoshi, tumepita kutoka mautini. Okay, rudia tena, tumepita kutoka mautini. Waraka kwanza Yohana sura ya 3. Wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 na mstari wa 15. Waraka wa kwanza Yohana kwa wanaoandika sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Ndio.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Asante Elisha. Bwana asifiwe sana. Tumeanzia kwenye mstari wa 14, lakini ukiangalia pale wa 13 ndio inakuwa kama kaparagraph kanaanza, ndio inapoanzia. Kwenye wa 13 anasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Msistaajabu, si jambo la kushangaza, si jambo la ajabu ulimwengu ukiwachukia. Lakini maandiko yanasema katika mstari wa 14, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini. Tumepita toka mautini kuingia uzimani. Aha, tumepita toka mautini. Ikiwa tumetoka, ina maana ni mahali ambapo tulikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo tulikuwa pale mautini, tumekaa pale mautini, ndio ambapo tulikuwepo. Lakini anasema sisi tunajua ya kwamba tumepita toka mautini. Yaani mautini tulikuwepo, tukapita, tukaenda wapi? Biblia inasema uzimani. Hebu sema uzimani. Sema tena uzimani. Ndugu zangu, nataka kuwakumbusha, wokovu ambao mmepata ni kitu cha thamani kuliko vile ambavyo unafikiri. Ni kitu cha thamani kuliko vitu ambavyo unaweza ukapata katika dunia hii. Ni kitu cha thamani kuliko chochote ambacho unaweza kufananisha. Jaribu kufikiri, ukimkiri Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi, unasamehewa dhambi. Jaribu kufikiri, kwa ukiri huo tu unafanyika mwana wa Mungu. Jaribu kufikiri, kwa ukiri huo tu unapewa mamlaka. Jaribu kufikiri, kwa ukiri huo tu unapewa ulinzi. Kwa ukiri huo tu unajazwa nguvu za Roho. Ni ajabu sana. Ni kwa ukiri huo unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Angalia Mtume Yohana, kati ya mitume wa kipekee na ambaye alipata kibali kwa Yesu Kristo. Ukisoma katika Injili ya Yohana, anakwambia huyu ni yule mwanafunzi ambaye alikuwa anaigama kifuani. Yesu Kristo katika wanafunzi wake aliwagawa kwa makundi. Kulikuwa na watu watatu, Yohana, Petro pamoja na Yakobo, watatu. Halafu baadaye alikuwa na wale 12. Unaona mitume wale 12, Mathayo, Petro, Yuda, nani, 12. Halafu kitoka wale kulikuwa na wale wanafunzi 72. Unaona 72. Unaona, kwa hiyo aliwagawa. Angalia siku ya Pentecost 120 ndio alija. Kulikuwa na makundi. Katika makundi yale Yohana ni kati ya kundi ambaye alikuwa anaigama kifuani kwa Yesu. Alikuwa mtu ambaye yuko karibu kifuani. Kuna mama ambayo kwenye Injili ya Yohana ameandika ambayo mitume wengine hawajaandika. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu yale alisimuliwa na Yesu Kristo mwenyewe, maana walikuwa naye wakati mwingi. Yohana katika uzee wake na anapoandika nyaraka, akiwa ameandika waraka wa Yohana na hizi nyaraka tatu, na pia ameandika Ufunuo kule.
Anaandika anasema sisi tunajua, hatuna mashaka, tunajua kwamba tumepita toka mautini kwenda uzimani. Haleluya. Yohana anasema tunajua, anao hakika, hana mashaka. Mimi mwenyewe ninajua, mimi ninajua, nimeokoka nikitoka katika dini ya Kiislamu, ninajua nimepita kutoka mautini kwenda uzimani, ninajua. Haleluya. Yohana anasema sisi tunajua. Ni jambo ambalo anamhakikishia kila mtu, lakini anataka pia kila mtu awe na huu hakikisho. Anasema sisi tunajua kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Unaona, upendo ni kipimo ambacho kinatuonyesha tumepita toka mautini, ni kipimo. Sasa kwa sababu sizungumzi sana mambo ya upendo, nitaacha. Nataka nizungumzie hili swala la mauti zaidi, ndio nataka nishughulikie na ndio nataka tuliombee leo. Anasema kwenye mstari wa 15, kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo kwenye mstari wa 16, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, ninaposoma maandiko kama haya na nilipokuwa ninasoma maandiko kama haya, mauti kwa kweli ninashangaa jinsi ambavyo Mungu amefanya. Kuna falme mbili. Kuna ufalme wa Mungu uko pande huu, kuna ufalme wa shetani uko upande huu. Kuna falme ambazo ni mbili, upande huu na nuru, upande huu kuna giza. Yohana anasema sisi tumepita, sisi tumepita kutoka kwenye huu ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa nuru. Anasema tumepita. Mahali pengine anasema akatuhamisha, akatuingiza, akatuhamisha. Yaani ametuondoa katika ufalme wa giza. Ni ufalme wa mauti, ni ufalme wa mateso, ni ufalme wa taabu, ni ufalme wa hasara, ni ufalme wa umasikini, ni ufalme wa madeni, ni ufalme wa giza. Maandiko yanasema akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Biblia inasema sisi tunajua tumetoka kwenye huu upande wa mauti. Anasema tumeingizwa katika uzima. Haleluya. Ni jambo ambalo ni la ajabu sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika na ambavyo si vya kawaida sana kwetu kama vile ambavyo unaweza ukafikiri. Kuna wakati nikiwa sijaokolewa, nilikunywa pombe sana. Nilikunywa pombe, nilikunywa. Wale ambao hamjanywa basi mmepata neema. Mimi nilikunywa. Na tulikuwa tunakunywa. Yaani kunywa, unafahamu kunywa? Mpaka saa 8 usiku, mpaka saa 9. Saa 8 usiku, saa 9 ndio tunamaliza. Bwana asifiwe sana. Na sio kwamba tumemaliza. Yaani hapo tumechoka, hapo tumefanya hivi, hapo alafu ni wenye baa, bye, pombe imeisha. Pombe imeisha, hamna njia. Mbege. Mbege, Wachaga walinifundisha kunywa mbege. Unajua mkoa huu nimeishi nikiwa sijaokoka na nimeishi nikiwa nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Nimeishi vyote vyote. Na kakake Mama Niki pale. Bwana asifiwe sana. Enzi hizo mtu anayekunywa pombe tulikuwa tunatumia lugha kata maji kama mamba. Bwana asifiwe sana. Kata maji kama. Lakini angalia saa 9 ya usiku Hiyo tumemaliza. Nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa anatokea Sanya kule. Alikuwa ni mzee wa ajabu sana. Siku tumepata hela, tumepata mshahara, tunahamia baa. Tukifika tunaambia mama, usiuze tena mbege zilizopo, usiuze tena na nini na nini. Alafu bia umebakisha kreti ngapi? Kreti mbili. Zote hakuna kuuza. Lakini saa 9, na ukumbuke saa 9 kesho asubuhi saa 12 unatakiwa umeamka uende kazini tena. Na huko uliko pia ulikokuwa unakunywa kwenda mpaka nyumbani karibu saa zima umbali wake. Yalikuwa ni maisha ya mateso. Ni maisha ya mateso. Inaonekana kama starehe, lakini ilikuwa ni mateso. Ilikuwa ni taabu. Nakumbuka huyu mzee, sitamsahau, niliwahi kuambia hapa, ilibidi atufundishe na mbinu za kupambana na maadui unaokutana nao usiku kupitia mwamvuli. Si niliwahi kuambia eh? Kupitia mwamvuli. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa mpaka nyakati za mvua. Jaribu kufikiri wakati wa baridi kali kama ile ya Kilimanjaro, halafu na mvua na matope, bado tena unakunywa limbege la baridi. Yaani unakunywa kuna temeke hii. Ile mbege tunachukua kama nusu ndoo, tunamimina bia kama 20 kule ndani ya ndoo. Kwa hiyo ukija unaona kama ni mbege, lakini ndani yake kuna bia kama 20 zimechanganywa pale. Kwa hiyo saa 9 usiku unatoka kule huko juu, huko juu mbali kule Usagara, wanaita Usagara huko. Natokea huko juu huko, nateremka. Nilikuwa naishi Shanty Town kule. Saa 9 usiku ufike Shanty Town. Halafu unajua ikabidi mzee atufundishe sasa mbinu ya kupambana na wahalifu wakati wa usiku. Ukiwa na mwamvuli mkubwa unaufunga vizuri. Ukishaufunga namna hii unaushika mwisho hivi. Alafu unautumia kama fimbo ya kutembelea namna hii. Wakati kwa mbele yako akiwa anatokea mtu, kama yuko kulia wewe kaa kushoto. Kama yuko kushoto wewe kaa kulia. Yaani hizo ni mbinu za kivita sasa zile tunakuwa tunafundishwa. Kwa hiyo utakapokaa ule upande, anasema wakati ukitembea namna hii, ukiwa umemkaribia kama hapo kwenye ukuta hivi, yuko pale kwenye ukuta na wewe uko hapa, ukiona anahamia huku ulipo, unaweza ukahama ukarudi hivi. Lakini ukirudi akirudi, au ukiona vipi usihame, anasema hapo jua tayari ni mapambano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ule mwamvuli unauchukua ule ukiwa umeushika hivi, unaunyanyua hivi kwanza, ile ncha inaangalia huko mbele. Huu mkono unauweka unaushika katikati kwenye ule mwamvuli. Kwa hiyo umeshaupa nguvu ya kutosha. Anaposogea anasema usiulize maswali mengi, unavuta moja nyuma, ya pili ukipiga ni kwenye mbavu. Ile mwamvuli ipige kwenye mbavu au ichome mahali fulani. Haleluya. Kwa hiyo nikitembea usiku ule ukiwa umelewa vya kutosha, yani najiona mimi ndio mimi tu, yani niko kama Mike Tyson, yani nina nguvu za kutosha. Sasa ni vile sikukutana na huyo mtu mmoja namna hiyo, sijui kama ningemchoma huo wakati huo, sasa hivi ningekuwa wapi au nini ambacho kingetokea baada ya kumchoma. Ninachokumbuka niliwahi kukamatwa na sungusungu. Mnakumbuka sungusungu? Kulikuwa na miaka ya sungusungu. Nilikuwa nashuka huku chini naenda Shanty Town saa 9 usiku, inaenda karibu saa 10 usiku. Na saa 9 ile nilipofika hapo chini ya kule Elisha na kufanya kule kibomu kule, wakati naendelea kwenda naelekea KCMC, nakwambia naenda Shanty Town, na kesho asubuhi saa 12 unatakiwa uwe kazini tena, kwa sababu nilikuwa mmoja wa wasimamizi, kwa hiyo lazima uwahi ili kugawa kazi na mambo mengine kwenye mashirika yale ambayo analima kahawa. Na zamani kulikuwa na shirika lima maharage inaitwa French beans, maharage ya Kifaransa. Na unajua sungusungu wakanikamata pale, wao wanapiga patrol na wao wakanikamata, wanatoka wapi? Ikawa vurugu pale na mambo mengine. Na waliponikamata wakati vurugu inatokea na mambo mengine, mtu mmoja akawa kama ananifahamu hivi, Sasa lakini huyu hapana, huyu sio mhalifu. Maana wana angalia wahalifu na usalama na kila kitu. Sasa mwingine akatoa hoja kwamba sio ni mhalifu, sio mhalifu, sisi tunapigwa na baridi hapa na mambo mengine, lazima tuwe naye kwenye sungusungu. Unaingizwa kwa lazima. Sasa mwingine akatoa wazo, mwingine wakabishana, wakabishana. Baada ya kubishana, yule mmoja akasema kuna watu walikuwa wamekaa mahali fulani hivi kwa sababu ya wengine wamekamatwa, wengine hivi, wengine vile. Sasa unakaa pale, yaani wanachotaka wewe ukae na wao na wao, upigwe na ile baridi, uone jinsi kazi ilivyo, na hata kama watakuachia, lakini hivyo. Kwa hiyo tukawekwa mahali na baridi, ilikuwa baridi ni kali kabisa. Tukapigwa na baridi. Ilipofika saa 11 kama na nusu hivi, wao ndio wanaondoka kwenye malindo ya sungusungu, na sisi ndio wanaturuhusu tuondoke. Walipoturuhusu kutembea kidogo kufika pale KCMC, saa 12 imefika, nageuka nirudi kazini. Haleluya! Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Haleluya! Mungu akubariki. Izae mara 100 kwa jina la Yesu. Nikapigwa na baridi pale, maana hata ukutarajia utakaa mpaka usiku, wala wakati hatuna makoti. Kwanza kuvaa makoti hivi ilikuwa kama ushamba ushamba tu, apiga piga t-shirt na nini. Ni baridi, mbavu unazisikia huku, baridi pale. Wanasema wakae hapa, wanazunguka wanazunguka, narudi wanatukuta tuko pale, wanazunguka, wameacha mtu mmoja pale wa kutulinda na mambo mengine mpaka 11:30 ndio wanatuachia. Naondoka pale, naenda mtaa, nakatiza mtaa wa kwanza wa pili, kule mapipa sijafika, 12 imefika. Natakiwa nigeuke nirudi kazini. Maana mimi nilikuwa bwana shamba huko. Nilikuwa meneja. Nikageuka nyumbani sikufika, nikajaribu kufikiri usiku mzima wewe unatembea tu namna hiyo. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza. Haleluya! Tumehamishwa. Ni ajabu. Tumetoka mautini. Kule kulikuwa ni mautini. Kama hatukufa wakati ule, ni kweli Mungu alikuwa anatupenda. Haleluya. Ni ajabu. Achana na sasa hivi, watu sasa hivi hamna. Kulikuwa na enzi fulani ilipita hapo. Kulikuwa na kizazi fulani kilipita hapo. Kimepita hicho kizazi fulani. Kichafu, kibaya, cha ajabu. Haleluya. Maandiko yanasema sisi tunajua, hata mimi pia najua. Nimetoka kwenye familia ambayo ni masikini kupita kiasi. Najua nimepita. Na ndio maana mimi sipati shida kama mtu anakunywa pombe, sijui anaweza kaja tu kwa Yesu na Yesu akamsaidia. Kama mtu ni mzinzi, kama mtu hakuna shida. Unafikiri kuna shida? Maisha ni ya tofauti. Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Anasema sisi tunajua tumepita toka mautini kuingia uzimani. Kuna uzima ambao Yesu Kristo ametoa katika maisha yetu. Haleluya. Ni uzima wa ajabu. Ngoja nikusomee kwenye Wakolosai kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 3. Wakolosai pale, mstari wa, hebu tuende Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
Kolosai 1:13. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza.
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Ametuokoa katika ulevi, ametuokoa katika uzinzi, ametuokoa katika uchawi. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Akatuhamisha. Hebu tuseme wote, akatuhamisha. Sema tena, akatuhamisha. Sema tena, akatuhamisha. Ninapokutazama ninakuona umehamishwa kutoka kwenye umasikini, umehamishwa kutoka kwenye taabu, umehamishwa kutoka kwenye hasara, umehamishwa. Yaani wewe hupo pale tena. Nikiwa kijana mdogo hivi nilifanya kazi Kibororoni. Na tulipofanya kazi Kibororoni tulikuwa na kijana mwingine alikuwa ni kule Machame. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye pale Kibororoni.
Pale mahali pameweka alama, kila nikipita ninapakumbuka. Ni hata tulipita na mke wangu pia siku moja nikamkumbusha kwamba hapo mahali ni hapa. Sasa tulipofanya pale kazi, kuna mtu alituajiri pale kufanya kazi kwenye shamba lake la mboga mboga. Amelima bamia nyingi, amelima biringanya, amelima ngogwe, amelima michicha, shamba kubwa tu kama eka 2-3 hivi au zaidi, kubwa. Kwa hiyo akawa ameajiri watu ambao watasaidia kumwagilia na kuweka zile bustani vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja wapo na kijana fulani pia ambaye namfahamu, na sitamtaja kwa sababu wengine wanaweza wakawa wanamfahamu pia na mambo mengine, lakini huyo kijana ni wa Machame, Machame pale. Kwa hiyo tukafanya mwezi wa kwanza, yule baba hakutulipa pesa, hakulipa, anatutia moyo tu na mke wake na nini, wanatoka na gari wanaingia. Mke wake akija anaangalia angalia, anasema hamjafanya vizuri, hamjafanya vizuri. Mwezi wa pili ukaingia. Mwezi wa pili ulipoanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, hatujalipwa zile hela. Ule mwezi wa pili, wa tatu, ule wa pili ulipokwisha, akasema bado hamjalipwa, lakini najua tu mnadai miezi miwili na mambo mengine. Aliposema vile tukaondoka. Tumechukia kwa sababu hatujapata fedha, hatujapata mshahara. Miezi miwili utaishije katika hali ya kawaida? Inasumbua kweli katika hali ya kawaida. Unajua njiani yule kijana akawa ananiambia, huyu mama anijui, hawa hawanifahamu, mimi ni nani, mimi ni nani? Akaanza kueleza nani na nini, akawa anaeleza eti mimi ni Machame, yeye hanijui. Sasa nikawa nasema kwani Machame wana nini? Na mimi nikawa nimeshasikia habari za Wamachame na wale wa Masama pia, lakini nilisikia habari ya wanawake. Sasa yeye anaelezea habari ya wanaume. Sasa mimi hanijui kwamba ni Machame. Tukarudi nyumbani. Sasa mimi sijui anataka kufanyaje. Bwana akaamka saa 10 ya usiku. Saa ngapi? 10 ya usiku ama saa 9. Sijui saa ngapi alikuwa, lakini 10 au 9. Akaenda kwenye lile shamba. Alipokwenda akafyekea chini vitu vyote. Umesikia nilichosema? Ngogwe zote akakatia chini, bamia zote akatia chini, kila mchicha ulioota na Chinese iliyoota akatia chini, kila yani shamba zima akalifyeka, yani kama vile mnataka kuleta trekta la kulima. Yani akafika vitu vyote zaidi ya eka 3, vitu vyote viko chini, vimelala chini tap. Ilipofika kama saa 11 akanipigia simu. Akaniambia, bwana, kazini usiende. Nikamwambia unasemaje? Akasema kazini usiende, mahali hatulipo tutafanyaje? Nikasema kwani kuna shida gani? Unajua huwezi jua ni kama wametuwekea nani. Akasema mimi nakwambia usiende. Nikamwambia sasa wewe kwa sababu gani unataka useme umeamua kuacha kazi au? Akasema lile shamba yani nimelifyeka. Yani nikaona kama yani sikuwa namuelewa. Unafahamu kazi, mtu akikushawishi uache kazi, jambo baya linasumbua. Kwa hiyo nikawaza kwamba kama ameacha mimi itabidi tu niende. Lakini hilo jambo kwamba uwanja mzima, shamba zima amelifyekea chini, likanitia mashaka kidogo kwamba ukienda utakamatwa, uambie kwamba na mwenzako yuko wapi, na nini kimetokea nini. Sasa ikabidi nitafute jinsi, nikaenda mazingira yale, lakini kwa mbali, kwa sehemu fulani ya kuchungulia. Nilipochungulia, maana ilikuwa ni fence, ilikuwa ni fence kubwa. Nilipochungulia shamba lilikuwa limefyekwa, alafu sasa jua limeanza kutoka saa 2 saa 3, kwa hiyo majani yameanza kukauka, yani hakuna kilichosimama. Haleluya. Maandiko yanasema alituokoa katika nguvu za giza. Kuna nguvu ambazo tumeokolewa nazo. Jaribu kufikiria roho ambayo inaweza kukata shamba zima, yaweza hata kuua mtu, yaweza. Lakini angalia, alituokoa katika nguvu, akatuingiza. Ni ufalme wa giza, ni ufalme wa shetani, ni ufalme usiojali, akatuingiza katika ufalme mwingine. Sasa hivi siwezi. Eti sasa hivi ningekuwa ninafanya eti nikakate shamba la mtu, hamna. Siwezi.
Tena naweza nikasaidia kumbariki kabisa. Akiniambia mshahara hutapata, naweza nikamwambia hebu njoo nikuombee pia. Bwana asifiwe sana. Nikambariki. Angalia maisha haya. Tumetolewa katika nguvu za giza. Na ndio maana yani wengi wala usipate shida juu ya yale ambayo unapitia au ndugu anayopitia au hapana, kuna nguvu za giza mahali ambapo watu hawajahamishwa. Watu wakihamishwa wanafanyika viumbe wapya. Watu wakihamishwa majina yanaandikwa mbinguni. Watu wakihamishwa wanajazwa roho za Roho Mtakatifu. Watu wakihamishwa wanampenda aliye hai. Watu wakihamishwa wanawapenda pia ndugu ambao wanaishi nao. Huyu ndugu anatoka DRC Congo. Njoo rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Huyu hapa. Unasikia? Yaani unaona kwa mfano yeye ni kutoka DRC. Lakini si damu ya Yesu Kristo inatuunganisha. Sasa hivi yeye ni kama ndugu yangu kabisa. Haleluya! Inatuunganisha kabisa. Hakuna hiyo tofauti. Asante kaka. Bila kujua amezaliwa wapi, amezaliwa na nani, mkoa gani na mambo mengine wala. Bwana Yesu apewe sifa. Naye akatuhamisha, akatuingiza. Tumepelekwa mahali. Na ndio maana lengo langu kubwa ni kwamba ikiwa unaona kuna mahali ambapo panaonekana kama hujatoka, kuna kitu ambacho kama hujatoka, lazima upatafakari sana hapo, na ikibidi upaombee, kwa sababu tumehamishwa. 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 Wengi wetu tulikwenda kwa waganga. Mimi nakumbuka nikiwa mtoto tulikwendaga kwa mganga. Tulipokwendaga kwa mganga tukapewa hirizi. Hirizi moja nikapewa mbili. Moja ilikuwa ya mafanikio. Hivi si niliwahi kusema hapa siku za nyuma? Tukapewa hirizi. Moja ilikuwa moja ya mafanikio. Ya pili ilikuwa hirizi ya kunilinda. Yaani nilindwe. Kwa hiyo sasa yule mzee nikamsikiliza tukiwa watoto kabisa. Watoto mdogo mdogo. Akaniangalia akaniambia kitu cha kujilinda nacho, usije ukanyeshewa na mvua. Yaani usije ukanyeshewa na mvua kijana. Jamani mzee alinitesa huyu. Huyu baba kwanza sijui, yani ningejua kama yuko hai, maana ni miaka mingi sana, labda ningemtembelea nimwambie mzee ulinitesaga wewe. Maana nilikuwa nikiona jua linabadilika tu, yani mawingu kama yanakuja, inabidi nikimbie karibu na niwe natembelea karibu na nyumba za watu hivi. Uweza ukafikiri mchawi, yani usije ukanyeshewa. Nikiwa mahali hakuna nyumba, hakuna hivi, naona kama hali mawingu mawingu haieleweki, yani nisije nikanyeshewa. Alafu kazi ilikuwa kuziweka mfukoni sasa. Mairizi makubwa unaweka mfukoni hivi. Na alafu ile ya mafanikio unatakiwa iweke ndani ya pochi ili pesa zije ikae ndani ya pochi. Kwa hiyo pochi limevimba hivi. Unatembea. Sasa mvua, yani ilikuwa ni kazi. Hii moja ilipotea. Ikaja na akaniambia kwanza ujilinde mvua isije ikakunyeshea. Hilo jambo la kwanza. Nikaona okay, hili nitajilinda tu. Nikiona mawingu sinakimbia, nikiona. Halafu akasema jambo la pili, uhakikishe haitapotea. Haitapotea. Nikasema sawa mzee, hiyo yeye tumemaliza. Jamani niliondoka. Na katika vipindi ambavyo niliteseka kwenye maisha yangu, kimojawapo ni hicho kipindi. Niliteseka. Niliteseka. Halafu moja ghafla ikaja kupotea. Sikujua imepoteaje. Nikahangaika nikasema iliyopotea sijui ndio ile ya baraka au ndio ile ya mafanikio au ndio ulinzi au ni ipi. Nikahangaika kweli, kwa sababu zile ni nguvu za giza, ni ufalme fulani. Nikahangaika nikatesekea huko na mambo mengine. Sasa siku moja nakumbuka nilipomkiri Yesu Kristo kama ni Bwana. Nimeokoka, ninayo ile moja iliyobaki. Moja ilikuwa ipotea, moja sasa tulikuwa na vijana fulani. Sasa tumeshajua kwamba Hirizi na wachawi na wanini hazina mamlaka. Tukasema tuifungue ili tujue wanaweka nini kule ndani. Bwana asifiwe sana. Maana niliwaambia mimi nina hirizi. Sema amen. Umesikia nilichosema? Unashangaa eh? Tukaifungua na vijana, ni vijana waliokoka sasa, wamejazwa Roho, wanampenda Mungu, wamenikaribisha kwenye maisha ya waliookoka sasa. Bwana asifiwe sana. Maana ingekuwa wewe pengine ungeogopa. Labda ungesema sasa hii hirizi isije likatulipukia hapa. Wao tukaifungua. Fungua ilikuwa imeshona na manyuzi. Fungua zile nyuzi tukamaliza. Tulipomaliza ina cover fulani ya kwanza. Tukaiondoa ile cover ya kwanza. Hatujafika. Tukaondoa ya pili. Hatujafika. Tukaondoa ya tatu. Kadogo hivi kamefungwa vitu, cover ya tatu. Hatujafika huko ndani kuna, tunataka tujue ndani kuna nini. Hawa watu wanaodanganya waongo wanawekaga nini? Na unajua tukaenda cover ya 4, tukaenda mpaka 7. Tulivyofika ya 7 sasa ni kakaratasi kidogo tukakafungua. Tulipofungua ndani kulikuwa na masinzi. Wangapi wanafahamu masinzi? Mkaa ukiwa umeungua alafu ukazimika. Sasa ile iliyobaki unaisaga vumbi, vimasinzi kidogo. Haleluya. Yaani nilisikitika kwamba nilikuwa ninatembea umebeba masinzi. Watu wanatembea wamebeba mahirizi yenye masinzi. Watu wanatembea wamebeba hirizi zimevalishwa huku, zimevalishwa. Hakuna kitu pale. Tuliyempata ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Haleluya! Hashindwi, hahitaji hirizi. Sasa hivi natembea sina hirizi, sina chochote, na maisha yanakwenda na ninabarikiwa, na wachawi wananiogopa, na waganga wananiogopa, na mizimu inaniogopa. Haleluya! Yes, tuliye naye ni wa ajabu. Kuna ufalme ambao tumehamishwa. Nilikuwa siwezi kutembea nikiwa sina fedha. Nilikuwa siwezi. Mimi kwenye ujana wangu sikuweza kutembea bila pesa. Kwenye ujana, vijana ambao mnaweza kutembea bila pesa, hongereni. Bwana asifiwe sana. Sikuweza. Nikiwa sina fedha nilikuwa sitoki nyumbani. Nalala. Nitakwenda wapi? Maana ukienda ni kwenye mabaa, ukienda ni kwa wasichana, ukienda ni kwa hivi, wanahitaji hela. Bwana asifiwe sana. Unajua ukitembea barabarani ukiona wamesuka suka vinywele, wamependeza pendeza, wana viatu vya mchuchumio, sio kwamba wana viatu tu namna hiyo. Kuna watu wamegharimika pale. Kuna watu wametoa pesa zao pale. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe mezea mate tu, watu wanatembea baba. Unameza mate nini? Ni watu wamegharimika. Na kama pia wewe utampata wa kwako, gharimika kwa jina la Yesu Kristo mpaka utakapomuoa. Sema amen. Watu wamegharimika. Kwa hiyo sikuwa naweza kutoka mimi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Sina pesa. Nikiwa na pesa kidogo tu naweza kutoka. Kwa sababu tuna umoja na ushirikiano wa walevi. Walevi wako vizuri. Ukinunua albamu moja ya mbege, mnainywa taratibu. Kabla haijaisha mwingine kaagiza nyingine. Kabla haijaisha nyingine kaagiza nyingine. Kabla haijaisha nyingine, utashangaa pale masaa mawili matatu mara umelewa. Na ulikuwa unaweza kununua moja tu. Hata kama ni bia moja mbili tosha. Nilikuwa naweza kutoka. Lakini angalia, ulikuwa ni ufalme fulani wa giza, na hivyo vilikuwa kama vifungo. Lakini baada ya kuokolewa, angalia sasa hivi, niwe na pesa nisiwe na pesa, naweza nikatoka na nina amani ya kutosha na furaha ya kutosha, na wala hakuna tatizo, niko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ambao nimeingia ni ufalme wa uzima, ni ufalme wa baraka, ni ufalme wa ushindi, ni ufalme wa mafanikio. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo ile kazi kule Kiboroloni, sasa leo nimesema hapo Kiboroloni, kwa hiyo ni miaka mingi kidogo imepita. Wale wazee sijui kama bado wako hai. Bwana asifiwe sana.
Sijui wakiona hii ndio watasema ala, kumbe ni yule tunaita mtafuta. Bwana asifiwe sana. Ni miaka mingi, lakini angalia kitu kilichofanyika. Kwa nini? Kwa sababu ule ulikuwa ni ufalme. Ni ufalme unaotenda kazi, ni ufalme wa giza. Ni kitu ambacho lazima ufalme, ni ufalme kabisa. Ni ufalme ambao ni wa giza. Okay, nihamie kwenye kitu fulani. Kwa hiyo sasa kama tumepita kutoka mautini kwenda uzimani, ni nini kinachowafanya watu bado wanaishi maisha yale ya gizani? Bado watu wanakunywa pombe kwa siri, bado watu wanafanya uzinzi kwa siri, bado tunatawaliwa na madeni, bado tunatawaliwa na umasikini, na tumemwamini Bwana wa mabwana ambaye alifanyika masikini ili sisi tutajirishwe. Kwa nini kuna vitu bado vinafanyika? Moja ya roho ambazo ni mbaya ni family spirit, roho za kifamilia. Ndugu zangu, kati ya roho ambazo ni mbaya na ambazo huwa zina madhabahu kabisa ni roho ya familia. Familia ni roho ambayo ni mbaya. Kuna roho nyingine, kwa mfano roho za kichawi na kiganga, lakini hazijaathiri wengi sana. Lakini familia ina athari, familia ina athiri, family spirit ina athiri kabisa. Niliwapa ule shuhuda juzi na mama tulipokwenda kule Tanga kumhamisha mama yetu, jinsi ambavyo ilikuwa. Familia iliinuka. Kuna roho fulani inaitwa roho ya wenyeji. Roho ya wenyeji huwa ni hatari sana. Ukipata kazi, ukipata biashara ama chochote, kuna wenyeji ambao unawakuta mahali popote ukihamia, maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo yoyote, kuna roho pia za wenyeji. Huwa ni za ajabu sana, zimekuwa pia zikisumbua. Lakini roho za kifamilia ndizo ambazo zinawashika sana watu wengi kuwarudisha nyuma, kwa sababu zina jinsi zinataka uishi kama ile familia ya kwenu. Sasa wokovu unakubadilisha. Kwa mfano, shangazi zako wote ni malaya malaya na wote wamezalia pale nyumbani, kila mmoja shangazi yako kazalia pale nyumbani. Wokovu utakubadilisha mpaka uolewe. Wokovu utakubadilisha mpaka upate mume wako mwenyewe. Wokovu zile hazitakagi hivyo, hazitaki roho za kifamilia. Ni roho ambazo ni za ajabu sana. Wajomba zako na wale kaka zako na mambo mengine, kuna maisha ambayo unaishi. Ndugu zako kuna maisha ambayo unaishi. Baba yako kuna maisha ambayo unaishi. Kuna familia ambazo tumetokea ambazo baba hajasoma, mama hajasoma, mabinti waliofuata hawajasoma, vijana hawajasoma, alafu unatokea peke yako unasoma na vitu kama hivyo. Utakwamishwa, vitakwamisha mahali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni roho inayofuatilia watu wakae kama walivyo, inawarudisha gizani. Roho nyingi za kifamilia na mambo yote ya mizimu na mitambiko yote ni kwenye ufalme wa giza. Karibu mingi ni kwenye ufalme wa giza. Ni neema inatokeaga mkikutana na mwenyekiti wa ukoo au katibu wa ukoo au mhazini wa ukoo kaokoka. Ni neema sana, lakini mara nyingi ni watu wale ufalme ule. Kwa hiyo zinavuta watu. Hizi ndoa ambazo usipotumia nguvu ya ziada hutoki, hutoki, yani hutoki. Nimeona watu ambao baba zao wameoa wake wawili watatu, na wao kwenye ujana wao wameoa mke mmoja, baadaye wanatamani wa pili na watatu. Yani ni roho zinafuatilia. Nimeona wamama ambao wamezaa watoto nusu ndani ya ndoa, nusu wamewazaa nje ya ndoa, baadaye mabinti wamefuatilia. Na mara nyingi unaona, kwa mfano, mara nyingi sasa hii ni sijui kwa nini imekuja, Roho Mtakatifu anaileta wakati hii itakiwa niwe naongea na vijana. Vijana, unapooa au unapotaka kuoa, kama ukiweza, maana hiyo inategemea kama ukiweza, kwa sababu wengi tunakutana nao mijini na sehemu nyingine tunafanya kazi na vitu kama vile. Jinsi yule binti alivyo ni rahisi kufuatilia ukifuatilia familia ya kwao, ukiwajua watu wa kwao. Mara nyingi anafanana na mama yake. Bwana asifiwe sana. Wachache ambao wamelelewa na bibi zao wanafanana na bibi zao, na mara nyingi waliolelewa na bibi wengi huwa wanaharibika. Ni wachache ambao wanakaa vizuri. Na ndio maana kama umelelewa sana na bibi, inatakiwa uwe na maombi ya kwa sababu mabibi huwa wanadekeza, si kwa njia mbaya, yani wanadekeza, wanawapenda kupita kiasi. Kuna vitu ambavyo ni vya kuangalia. Sasa hiyo ningekuwa nazungumza na vijana peke yao. Hata juu ya kujua kwamba ni mtoto wa kwanza, wa pili ama watatu, ni vizuri kujua. Yaani vizuri. Roho za kifamilia Ni roho ambazo ni za ajabu sana. Kujua ni mtoto kwanza ama wa pili ni kitu muhimu. Kujua ni watatu ama ni kitu muhimu. Utasema tumeokoka, tumefanya. Ni kweli tumeokolewa, wala hakuna shida. Lakini waangalie waliookoka pia ambao wao kwenye maandiko. Paulo anasema kuna mwiba unanisumbua. Waangalie waliookoka ambao wako pia kwa Yesu Kristo, wamepata changamoto katika maisha na katika mambo. Yuda alikaa na Yesu Kristo akifundishwa na bado alikuwa msaliti. Bado alikuwa msaliti. Kuna vitu ambavyo vinafuatilia, haimaanishi vitakushinda. Wewe ndio utavishinda. Mimi hapa nilipo kuna roho za kifamilia za kutosha ambazo nimezishinda na ambazo naendelea kuzishinda za kutosha. Kuna watu ambao katika familia zetu tusingeokoka, sasa hivi tungekuwa wenye magongo ambao tunaokota kule makopo kabisa kabisa, lakini tumehamishwa. Na mchana wa leo ni kuhakikishe umehamishwa. Aliyehamishwa, ndugu zangu, unaona kwa mfano hiki chombo hapa, tufanye ni wewe uko kwenye ufalme wa giza. Ulipokiri Yesu akakuhamisha, yani umeondolewa kabisa kule kwenye ufalme wa giza ukaletwa kwenye ufalme wa nuru. Yani wewe ndio uamue mwenyewe kurudi kule. Mara nyingi tunaamua wenyewe kurudi, lakini tumehamishwa kabisa, yani tumeondolewa kabisa kule. Na ndio maana umasikini si sehemu yetu, laana si sehemu yetu, mikosi si sehemu yetu, hasara si sehemu yetu, madeni si sehemu yetu, bahati mbaya si sehemu yetu, sio sehemu yetu, maana tumehamishwa. Angalia kitabu cha Yohana. Tumehamishwa. Maandiko yanasema tumehamishwa. Sasa kuna swali unaweza kuniuliza, je, tunapitaje kwenda kule? Anasema kwa kuwa tuwapenda ndugu. Lakini katika Yohana sura ya 5 mstari wa 24 na wa 25, ngoja nikwambie kitu fulani ambacho ni chepesi sana kitakusaidia. Yohana sura ya 5.
Yohana sura 5 24 na 25.
Sura ya 5 mstari wa 24 mpaka tutasoma mistari kadhaa pale mpaka wa 30. Hebu tusome mistari hiyo.
Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo huyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Okay, asante. Labda tuachie hapo kwenye mstari wa 29, achia hapo. Lakini kitu ambacho nataka tu kione hapa kiko kwenye mstari wa 24 zaidi. Kiko pale, amini amini nawaambieni, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini. Angalia hayo maneno, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Huu mstari ukiutafakari utajua kabisa nini Yesu ambacho anakimaanisha mahali pale. Angalia kwenye mstari wa 24 tena. Amini amini nawaambieni, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Lisikie neno la Mungu, halafu pia mwamini yeye ambaye amempeleka kama kitu cha kufanya. Lakini anasema hivi, yuna uzima wa milele wala haingii hukumuni. Kwa nini haingii hukumuni? Bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita kutoka mautini. Unachotakiwa ni kumwamini Yesu Kristo, kusikia neno lake na kumwamini yule ambaye amempeleka Yesu Kristo. Anasema huingii hukumuni. Kwa nini? Umepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Tumepita. Mimi napenda hiyo kwa sababu kwa kweli nimepita. Tumepita kutoka mautini, sehemu ambazo za mateso na taabu, tumepita.
Sehemu ambazo zina tumepita, sehemu ambazo zina magonjwa ya kukandamiza tumepita, sehemu ambazo zina ndoto mbaya za kutisha na kunyongwa tumepita. Tumepita mautini. Mautini ni mahali ambapo kumekusanya mabaya, kumekusanya misiba, kumekusanya masikitiko, kumekusanya vitu vya, asema tumepita. Yaani wewe unatakiwa utembee kifua mbele kwenye ule ukoo kwa sababu umepita mautini. Utembee kifua mbele kwenye maeneo ya biashara kwa sababu umepita mautini. Utembee mahali popote katika huduma ukiwa kifua mbele kwa sababu umepita mautini. Sasa tumepita mautini kuingia uzimani. Ni jambo ambalo ni la kipekee sana. Tumepita kutoka mautini kuingia uzimani. Sasa nimekwambia vile vitu vichache ambavyo Mkristo huwa anapata anapookolewa. Jambo la kwanza nimekwambia tunasamehewa dhambi. Sasa ikiwa unasamehewa dhambi, hivi unafikiri ni kitu kidogo? Wengine tulikuwa wachawi, wengine tulikuwa waganga, wengine tulikuwa wazinzi, wengine tulikuwa wezi, wengine tulikuwa makahaba, wengine tulichukua waume za watu, wengine tulikuwa watu wabaya, wachoyo, wakaidi, lakini umesamehewa. Na anavyosamehe ni tofauti na wanadamu. Yeye anavyosamehe anaweka dhambi mbali kama umbali wa magharibi na mashariki, yani mbali, anakusamehe. Maandiko yanasema halafu anasahau, yani kama vile hujawahi kutenda dhambi. Hata yale ambayo nimepitia mimi, umepitia wewe, yani hahesabu kama umewahi kupitia kwenye chochote, anaanza upya kuanzia pale. Kwa hiyo unasamehewa dhambi. Lakini jambo la pili, jina lako linaandikwa mbinguni. Jina lako. Ndio maana kuna sala nyingine wanasema ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu. Kuna vitabu vya uzima mbinguni. Niliwahi kufundisha miaka ya nyuma hapa. Kuna vitabu vya uzima, majina yanaandikwa, matendo ya watu na tabia ambazo wanazo vinaandikwa. Jina lako limeandikwa mbinguni hapo unapotembea. Kama sasa hivi jina langu mimi limeandikwa mbinguni, Amosi Ismail Shekaoneka, liko pale, limeandikwa pale. Lako pia limeandikwa, la yule mama pia limeandikwa mbinguni. Ni kitu ambacho ni kikubwa. Tumetolewa kwenye yale majina yaliyoandikwa kwenye vitabu vile ambavyo ni vya mauti, vile vitabu vya mizimu, vile vitabu vya tumeondolewa kule, tumeandikwa mbinguni sasa. Hili ni jambo la pili ambalo ni kubwa. Lakini jambo la tatu, tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Kati ya vitu vya kujivunia sana, mwana wa Mungu. Sio mwana tu wa Masawe, sio mwana tu wa Tarimo, sio mwana tu wa Mushi, sio mwana tu wa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni jambo ambalo la kipekee. Kwa nini mtu wa Betheli utembee umeinama, umechoka, umekata? Ni mwana wa Mungu. Hata kama watu wanakupiga vita, wanakuchukia, asema msistaajabu watu wakiwachukia. Kwa nini? Kwa sababu si mmetolewa kule kwenye nguvu za giza. Unafikiri wale watu mliokuwa mnakunywa nao, unafikiri wale watu mlikuwa mnazini nao, unafikiri wale watu mlienda wote kwa waganga, unafikiri wale watu watafurahi? Angalia hilo. Lakini anasema jambo lingine, tunafanyika kwa wana wa Mungu. Lakini pia anasema tunajazwa na Roho. Roho Mtakatifu anatujaza ili kutuongoza, anatujaza ili kutufundisha, anatujaza ili kutusaidia, anatujaza ili kutuelekeza, anatujaza ili kututia nguvu. Roho Mtakatifu tunaye. Lakini sio hivyo tu, tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Wewe una mamlaka ya kufunga magonjwa, una mamlaka ya kufunga huo masikini, una mamlaka ya kufunga hiyo laana ya ukoo, una mamlaka ya kufunga hiyo tabia mbaya ambayo familia inayo. Una mamlaka ya kufunga na una mamlaka ya kufungulia baraka, ya kufungulia uzima, ya kufungulia mafanikio, ya kufurahia ushindi. Napenda andiko lingine ambalo Yesu anawaambia watu, amewapa amri. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, anasema na nge, alafu anasema na nguvu zote za yule adui. Biblia inasema wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Hebu tuseme wote, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Sema tena, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Jamani, hivi unafikiri wewe mtu aliyeokoka ni mtu wa kawaida?
Na ndio maana mimi jamani, sijui kwa sababu gani nilichelewa. Nilipookolewa nikasikitika kwamba nimechelewa sana kule duniani, nimepoteza sana muda kule, nimechelewa sana, hakuna kitu kitakachozuru. Na ndio maana wakati mwingine nashangaa, yani mwanaume unakuta mke wake ameokoka alafu yeye anasikitika, au mwanamke mume wake kaokoka yeye anasikitika, au wazazi baba na mama mtoto wao ameokoka wanaanza kumpigia kelele. Yani sikiliza, mtindo ulio bora wa maisha ya kisasa katika dunia tunayoishi ni kumpa Yesu Kristo maisha na kuokolewa. Haleluya! Ni jambo la kujivunia. Marais wanaokoka leo, wanajeshi wanaokoka leo, mawaziri wanaokoka leo, mameneja wanaokoka leo. Kwa nini? Ni kupita kutoka mautini kwenda uzimani. Ni jambo ambalo la ajabu sana. Angalia, tumepewa vitu vya kipekee vya thamani. Hivi vitu havipatikani kwa fedha, huwezi kuvinunua, huwezi. Kuna mtu katika Biblia alipoona haya mambo yanayotokea na watu wanavyonena kwa lugha na kuweka mikono juu ya wagonjwa, alifikiri kwamba vinapatikana kwa fedha. Akamfuata Petro akasema, nimekuja kuona mtumishi wa Bwana kwa sababu nimeona kuna miujiza, ishara nyingi, mnanena kwa lugha, wachawi hawawezi na vitu vingine kama hivyo. Sasa nilikuwa nataka kujua kama naweza ni shilingi ngapi nikitoa naweza nikavipata hivyo, na mimi navihitaji pia, na mimi navitamani pia. Petro akasema, pesa yako ipotelee mbali. Wewe unafikiri vipawa vya Mungu vinatolewa kwa fedha na mambo mengine? Ni vitu vya thamani. Tunajazwa Roho Mtakatifu, tunapewa mamlaka, lakini tunapewa ulinzi. Maandiko yanasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Wewe unalindwa, huna sababu ya kulala na mashaka na wasiwasi na hofu na mambo mengine. Paka wakigonga juu ya bati, hey, hey, kwa jina la Yesu, wewe nakuona, wewe nakujua, najua hila yako, najua hii. Hamna. Kuna jeshi la malaika wanakulinda. Hata ukitoka asubuhi nje ukakuta paka amefia mlangoni, piga teke hivi, nenda endelea na safari. Unalindwa, hakuna kitakachowezekana kufanya chochote. Wale watu ambao tulifungua ile hirizi, hamna kitu, ilikuwa ni takataka tukaichoma tu moto, hamna chochote. Hatukuvimba mikono, hatukuwashwa, hatujapungukiwa, hakuna kitu. Wale ni waongo, wanasoma tu saikolojia ya mtu, wanakula hela yako basi. Na ndio maana kama umekwenda sana kwa waganga, ndugu yangu, inatosha. Sema amen. Hata wale watoto ambao mliwapata kwa waganga, watoto wa dawa, wale ni nzuri, ukishaokoka unawaleta madhabahuni kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Si kuna watu wamekosa watoto afu wakaenda kwa waganga. Wakaenda kwa waganga, afu waganga wakafanya dawa wakapata watoto. Wale ni kweli anakuwa anaendelea, lakini wale wanatakiwa waletwe madhabahuni, watoto wa dawa. Waga wanakuwa tatizo kwenye maisha baadaye. Wanakuwa tatizo. Kwa hiyo unapewa ulinzi, lakini tunahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza. Hii napenda sana. Tunahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza. Tunahamishwa. Nilitaka tuombe kidogo. Sasa sijui kama ni jambo gani ambalo wewe unafikiri hujahama au hujatoka au bado linakufuatilia. Unaona, unapofuatiliwa kwa mfano na tamaa ya pombe, mtu ameokoka hivi, kuokoka ni faida hivi? Unafahamu walioko baa wanatamani kuja. Mimi sasa hivi siogopi kupita baa, lakini ikipita baa ile sauti, harufu nikisikia nasikia na kichefuchefu. Kichefuchefu kabisa. Nimehamishwa. Nimehamishwa huko ati. Kabisa kabisa. Lakini uko ndani ya Yesu unatamani na kule kwenye pombe kidogo. Unatamani kuria kidogo. Uko ndani ya Yesu unatamani wanaume wa kule nje. Unatamani wanawake wa kule nje. Na wanawake kwa Yesu wako tele, mabinti hawajaolewa wako tele, wanaume hawajaoa wako tele. Kama sio kanisa hili, lile la jirani, lile lingine pia wapo. Kwa nini? Kuna mahali ambapo pana shikilia kwenye ufalme wa giza. Tumehamishwa. Kile chombo kilivyohama pale hakuna, yani kitaishi pale kwenye nuru, labda chenyewe kiamue sasa kama kina miguu ya kurudi kule. Otherwise unakaa kwenye nuru. Mimi nimeishi maisha ya kila aina. Kwa hiyo mimi ninajua yani habari ya maisha, na namshukuru Mungu mimi hata sikujua kwa nini amenipitisha kwenye hayo.
Kwa sababu kumbe amenipitisha kwenye hayo nije niwe na shuhuda. Kumbe amenipitisha kwenye hayo niweze kuwafundisha wengine. Kumbe amenipitisha kwenye hayo niweze kuwahudumia wengine. Hayo mashirika nasema mimi nilikwenda kama mwoteshaji wa mbegu, na baada ya muda nikawekwa kumsaidia kijana fulani katika usimamizi. Baada ya muda nikawa msimamizi kamili wa kumwagilia, wa kuotesha. Baada ya muda nikawa bwana shamba nikisimamia wengine wote. Baada ya muda nikawa meneja wa shamba. Meneja wa shamba, nimekuwa meneja kwenye haya mashirika huku. Hapa pale Chombo, Malongwe, hapa Kifumbu na kule Usagara. Nayafahamu. Sijui ni kwa nini nimepita hayo. Lakini acha maisha hayo ambayo nimepita, mimi nimefanya pia kwenye mashamba ya Chibo huku na sehemu nyingine. Sijui ni kwa nini ambayo nimepita kwenye hayo. Nimefanya kwenye bustani za watu kama hizo za Kibororoni. Nimefanya pia bustani za watu kule Shanty Town. Shanty Town nimefanya kwenye zile garden na kwenye nyumba za watu. Mimi nimefanya kazi, nimepiga debe pale stendi. Hapa stendi Moshi. Bwana asifiwe sana. Stendi hapo. Nilikuwa conductor wa daladala hizi za KSMC mjini. Hapo tukipiga debe kabisa. Na sijui ni kwa nini nimepiga debe kule, waya mbele, waya mbele, waya mbele, na kukimbilia abiria, kupokea mizigo, kufanya, nimepitia zile. Kwa hiyo mimi najua kabisa, na ndio maana mimi naweza kufanya kazi yoyote, na kwa sababu hiyo siwezi kufa na njaa mahali popote, kwa sababu nimepita katika njia zote, katika mambo yote. Nimekaa kwenye nyumba za aina mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Siku moja niliona picha ya kitanda fulani. Mke wangu yeye akawa hakijui sana, hajawahi kukiona. Tulipoiona nikamwambia hii inaitwa telemka tukaze. Bwana asifiwe sana. Telemka tu kaze. Wangapi waliwahi kukisikia hicho kitanda au kukifahamu? Watu wachache, wengine hawakijui, hicho hamkijui. Watoto wote wa miaka 90 hamkifahamu hicho. Shuka tukaze. Kitanda kinasukwa kwa kamba tu mwanzo mwisho, na kinapitisha hizi kamba zigizaga upande mwingine. Watu wanalala pale, mkishalala kama wiki moja kinashuka chini, mnateremka, kamba zinakazwa, kinapanda juu tena, mtakuwa mnalalia pale. Hakuna godoro, kumewekwa mashuka tu pale. Ukilala ukiamka, zile kamba zimepita huku kwenye nani. We acha, watu wamepita kwenye hizo nyumba. Nimekaa nyumba za kila aina. Si hapa Moshi tulijenga nyumba ya fito na kuweka matope pembeni hapa hapa Moshi. Kwa hiyo najua maisha kila, na namshukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu naweza kula chochote, naweza kusafiri na chochote, naweza kuishi popote, maisha namna yote nayaweza. Lakini Mungu ni mwaminifu, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Mimi ninachojivunia ni kwamba nimehamishwa. Haleluya. Mchana wa leo nataka utafakari maisha yako. Kama kuna eneo moja ambalo unahisi kwamba hujahamishwa, mautini ni kule kwenye taabu, ni kule kwenye madeni, ni kule kwenye mikosi, ni kule kwenye laana, ni kule kwenye hasara, ni kule kwenye bahati mbaya. Haimaanishi kwamba walioingia uzimani hawapitii vitu fulani fulani. Wanapitia, lakini uzuri wake wanakuwa pamoja na Bwana, na Bwana anakuwepo kuwasaidia. Kwa hiyo sasa natafuta mtu ambaye kuna jambo limekung'ang'ania, kuna jambo limekushikilia. Wakati mwingine ukiweka malengo, malengo yako hayatimii kwa sababu kuna kitu kinakushikilia, kinakwambia we ni mtu wa hapa, unataka kupata mtaji wa biashara, kinakwambia hapana, kwenu wa biashara wapi na wapi, wewe ulishakuona nani anafanya biashara, tulia hapa. Ukipata ule mtaji, kabla hujafika nao nyumbani, nusu yake imepotea. Yaani hivyo. Sasa huyo mtu ndiye ambaye tunamtafuta, ambaye kuna kitu kimemng'ang'ania. Si kwamba anapenda, lakini kimemng'ang'ania. Kutoka anataka kutoka, lakini kimemng'ang'ania, kinamrudisha pale. Nilikutana na baba mmoja, mke wake alikuwa analia, na alipokuwa analia walikuwa wanagombana. Kwa hiyo walipokuwa wanagombana, mimi nikawa natafakari kwa nini wanagombana. Kwa hiyo nikaanza kuongea naye yule Baba akawa anasema huyu mwanamke mjinga sana, mwanamke mjinga sana, mwanamke mjinga sana. Baadaye nikaongea na yule mama ni nini? Yule mama akanieleza kwamba wamekuwa wakitafuta mtaji wa biashara kwa muda mrefu. Walipotafuta mtaji wa biashara kwa muda mrefu wamekosa. Kwa hiyo wamehangaika sana ili wapate mtaji, wamehangaika na aina ya biashara ya kufanya, wameshapanga, wamehangaika. Sasa ikatokea kuna sakosi moja ikakubali kuwapa hela. Kwa hiyo wakaenda kuchukua hela. Siku ya kwenda kuchukua hela sasa, huko wamehangaika kote wote pamoja. Sasa siku ya kwenda kuchukua hela, baba sijui akafanyaje, kaambia tu mama tu, sijui kampiga piga chenga vipi, kwamba kaenda mjini, akirudi atakuja kumchukua, sijui waende kule benki, sijui waende wapi. Yule baba akaenda mwenyewe kule, kwa sababu dokumenti zilishasainiwa na kwa sababu anajua kwamba kweli ndio ambaye anachukua ule mkopo, wakampa zile pesa. Zilikuwa pesa nyingi. Alipopewa pesa, baba hakurudi nyumbani. Alilala baa, alilala sijui wapi. Wanawake wakazichomoa kwenye magesti, huko kwenye mabaa. Yaani karibu robo tatu ya hela ikaisha. Ilipoisha ndipo akaonana na mke wake. Kwa na mke wake sasa, mke wake anategemea kuna hela, anambia tukachukue hela, anambia hapana. Mke wake anaulizia kule, anambia mume wako amekuja toka juzi na alishachukua hela. Ugomvi ulikuwa hapo. Sasa mimi najaribu kufikiri kwa nini? Unafahamu kuna roho huwa inawang'ang'ania watu. Huyu baba roho hiyo inamrudisha nyuma. Inamrudisha nyuma ili asitoke, wasitoke kwenye hilo. Yaani wabaki pale, inawashikilia. Kuna vitu ambavyo vinashikilia sana watu ili wasitoke kwenye maeneo mbalimbali, wasitoke. Unaweza kukuta hata kama ni kazi, unaweza ukatafuta kazi sana, alafu siku ukapata kazi. Siku ulipopata kazi mara ya kwanza kwenda kazini, unatakiwa uende saa moja, 1:30 uwe kazini, ukalala mpaka saa 3. Yaani ile kustuka namna hii, kuangalia saa, saa 3:20. Kwa sababu ni roho inakung'ang'ania, hutaki kutoka pale. Kuna mahali ambapo watu hawataki kutoka, yani hawataki kutoka. Mimi ninapoangalia watu wa Betheli, ni watu mnapendeza, ni watu mko vizuri, ni watu mko sawa, ni watu mko. Kwa maneno mengine ninachotaka ni kuona tu ni viwango, mtofautiane tu viwango vya mafanikio na pata upenyo pale pale. Si kusafa hapa na pale. Hapana, kwa sababu hakika Mungu anataka kuwapa upenyo kabisa. Lakini najaribu kufikiri ni wapi panawachelewesha. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu tuliutangaza kuwa mwaka wa kicheko. Sasa kama unaona hakuna kicheko kimetokea kwenye maisha yako mpaka sasa, mwaka unakwenda. Bwana asifiwe sana. Inabidi uulize ni wapi wewe nakuhitaji wewe tuombe. Ni wapi? Yule mama amesema mambo yalikuwa 10 na mambo kama 6 yameshakata. Bwana ametenda. Ni wapi pana kung'ang'ania? Roho za kifamilia huwa zinang'ang'aniaga watu. Haleluya. Kwa hiyo mnipe korasi fupi, alafu sasa mtajipanga, mtasogea vile kidogo ili kama kuna mtu anakuja hapa aje. Korasi fupi. Kama kuna jambo linakung'ang'ania wewe peke yako na unahisi linakung'ang'ania, unahisi kwamba unataka kutoka lakini linakung'ang'ania, unahisi kama linataka kutoka lakini linakung'ang'ania. Ya, kila ukitaka kutoka unarudishwa pale. Ukitaka kutoka, na mifano iko mingi. Wengine wametaka kujenga nyumba, wamekaa nyumba za kupanga muda wa kutosha, lakini wakijaribu kutaka kutoka tu, ni roho za ajabu, ni roho ambazo ni hatari. Mimi nakumbuka tukiwa na mama huyu, alafu wakati huo ndio mtoto ni mchanga kabisa, amejifungua mtoto mchanga, nyumba yetu iliungua moto na kila kitu kikateketea, kila kitu. Tulikuwa tunakaa pale Usagara pale juu, nilikuwa meneja wa shamba pale, tulipewa nyumba kubwa ya mameneja, kubwa kabisa, na nyumba ile ikashika moto, petroli ilianzia ndani ya nyumba na kila tulicho nacho kiliteketea. Kilichobaki ni ile nguo ambayo ilikuwa nayo, na ilikuwa ni usiku. Usiku. Kwa hiyo usiku unakuwa hata hujavaa nguo za maana sana, labda ni bukta kidogo pale au tracksuit au hivi. Hizo ndio hizo zilibaki. Kila kitu kiliteketea pale. Kuna roho zinang'ang'ania watu kuwarudisha nyuma.
Na ndio hizo nataka tuzishughulikie. Zinakutaka ukae pale gizani, zinakutaka usitoke pale gizani. Wakati wewe umehamishwa, zinakurudisha kule. Huyo ndiye mtu mmoja ambaye tutamwombea. Hebu tusimame wote.
Nguvu za giza zimeshindwa
Yes.
kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nguvu za giza
Zime. Hebu tuimbe wote na waimbaji mchana wa leo.
kwa jina lako nimeuona mkono wako Bwana. Nguvu za giza zimeshindwa
Zimeshindwa
kwa jina lako Bwana, jina lako. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana wangu. Kwa mkono wako wenye nguvu ninaona ukitenda Bwana. Za giza zimeshindwa kwa jina lako, kwa jina lako Bwana. Oh, si kwa majeshi
Si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha,
ni kwa Roho Mtakatifu.
Taka
Oh, si kwa majeshi
majeshi
wala silaha,
wala
ni kwa Roho Mtakatifu, Mtakatifu.
ni
Come on. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza
zimeshindwa
kwa jina
kwa jina
lako Bwana. Nguvu za giza,
zake
oh, zimeshindwa
zimeshindwa kwa jina la Bwana. Hebu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wokovu wako, ninakushukuru kwa wokovu wako, ninakushukuru kwa vipawa na karama na huduma ulizonipa. Ee Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenitoa katika nguvu za giza, umenihamisha na kunipeleka katika nguvu za uzima. Kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu nimehamishwa, nimehamishwa, nimehamishwa toka mautini, nimehamishwa toka mautini kwenda uzimani.
Toka mautini Kwenda uzimani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maisha yangu ninaishi uzimani, Wokovu wangu ninaishi uzimani.
Maisha yangu ninaishi uzimani. Wokovu wangu ninaishi uzimani.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Huduma yangu naifanya uzimani Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huduma yangu naifanya uzimani. Kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonivuta nirudi gizani, kila roho inayonivuta nirudi mautini, naikataa, naikataa, naikataa kwa Jina la Yesu.
Kila roho inayonivuta nirudi gizani. Kila roho inayonivuta nirudi mautini. Naikataa. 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 Kwa jina la Yesu.
Hizo roho za kifamilia, hizo roho za ulevi nazikataa kwa jina la Yesu.
Hizo roho za kifamilia, Hizo roho za ulevi, Nazikataa. Kwa jina la Yesu.
Hizo roho za mizimu nazikataa, nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu.
Hizo roho za mizimu, Nazikataa. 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 Kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja seme na Bwana, sema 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 na Bwana.
Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho zote za familia.
Na wakati huo tukiwa tunasema na Bwana, yule ambaye yeye peke yake anajua hakika kwamba kuna mambo anataka kufanya, lakini kuna nguvu za giza zinazomvuta, kuna mipango ya ibilisi inayomvuta nyuma, inajaribu kumrudisha nyuma.
Kwa jina la Yesu Kristo. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Yes. Kwa jina la Yesu. Tunakataa. Tunabomoa. Kwa jina la Yesu.
Yeye atakuja hapa, niombe pamoja naye sasa. Hebu endelea kusema na Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema na Bwana, sema na Bwana.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho za familia tunazikataa leo, tunazikataa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa roho zote za familia zinazokuvuta nyuma, zinazokuvuta kwenye madeni, zinazokurudisha kwenye magonjwa. Kataa, kataa, kataa katika mchana wa leo. Neno hili ni neno letu la wakati. Bwana anataka kututoa katika roho za familia. Katika mchana wa leo tunakataa roho zote za familia zinazotufuata kwa jina la Yesu Kristo.
Kama kuna nguvu inakuvuta nyuma, unataka kuendelea, unataka kupiga hatua, lakini kuna nguvu inakuvuta nyuma, kuna nguvu inakuzuia.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunazikataa.
Njoo haraka, njoo haraka, njoo, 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 njoo haraka, njoo.
Kwa jina la Yesu
Endelea kusema na Bwana pale ulipo, endelea kusema na Bwana, mwambie tu Bwana, wewe umetolewa katika mauti, umeingizwa katika uzima, umeingizwa katika uzima. Hiyo neema uendelee kuiona, hiyo rehema za Bwana uendelee kuziona.
Jina la Yesu.
Hebu nisikilize tena nikwambie. Nimesema nataka kuongea tu mambo hayo machache, lakini kwa lengo kwamba pia niwape shuhuda hizo chache. Ni maisha ambayo nimepita, ni maisha ambayo nayajua, ni maisha ambayo nayafahamu. Lakini Mungu wetu ametutoa katika mauti. Mauti ni yale mambo mabaya. Tulikuwa walevi, tulikuwa wazinzi, tulikuwa wachawi, tulikuwa waganga, tulichukua waume za watu, wake za watu. Haikuwa ni shida, ilikuwa ni mautini kule. Lakini pia mautini ni mahali ambapo pametupa hasara, pametupa hasara. Ndio maana nikakwambia mimi na mke wangu nyumba yetu iliwahi kuungua moto ikateketea na kuwa majivu, na kila kilichokuwa ndani kiliteketea. Haijalishi ni nguo, haijalishi ni redio, haijalishi ni television, haijalishi chochote kile, hakuna kilichosalia. Kule ni mautini, kumeleta hasara. Lakini Bwana ametuhamisha na ametuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ametutoa mautini, katuweka uzimani. Kuna watu ambao wametolewa mautini, wamekuwa uzimani, lakini kuna vitu vinawavuta nyuma. Wakijaribu kufanya biashara, biashara inagoma. Wakijaribu kupata mtaji, mtaji unafilisika. Wakijaribu kutaka kutoka, wanalima. Mwaka wanaolima ndio ambao hauzalishi mazao vizuri, ndio ambao unaleta hasara. Wanaamua hata kufuga. Wakijaribu kufuga, kuku yule akiangua vifaranga 12 vinakuwa viwili, karibu 10 vinakufa na kuchua na mwewe. Yani kuna vitu vinakuvuta nyuma, vinataka ukae kule, vinataka usitoke, vinataka uwe katika maisha yale. Wewe ndiye ambaye nataka kuomba na pamoja nawe. Weka mikono yako juu. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mchana wa leo nimetambua kupitia neno lako kwamba nimetolewa mautini nikaingizwa uzimani. Nimetolewa kwenye nguvu za giza nikaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana, nimetolewa kwenye hasara, nimetolewa kwenye mikosi, nimetolewa kwenye laana, nimetolewa kwenye bahati mbaya, nimetolewa kwenye ajali, nimetolewa kwenye shida, nimetolewa kwenye taabu na nimeingizwa Katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. E Bwana, nisaidie niishi pale, niziishi baraka zako, niziishi baraka zako, niyaishi mafanikio, niuishi ushindi kwa jina la Yesu. Kila roho inayonivuta kurudi nyuma leo hii naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Kila roho inayonivuta nirudi nyuma, mimi na familia yangu, naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Ewe roho, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye wokovu wangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye kazi zangu, kwa jina la Yesu. Nakataa hasara zako katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu tena. Shiposete pasi yaposokoposola shetiposa rita setapasika shantaraboseka. Kuna mtu ambaye mchana wa leo Bwana anakutana naye kwa njia tofauti. Umepata hasara sana. Kwa nini unaishi katika madeni? Kwa nini unaishi kwenye mikandamizo? Kwa nini unaishi katika maisha ya kuchukiwa yasiyo ya kawaida? Mchana wa leo nikuhakikishie umetolewa mautini. Umetolewa mautini mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu, na waweka watu hawa mikononi mwako. Neno lako linasema sisi tunajua kwamba tumepita. Naomba wanawake hawa wapite. Naomba wanaume hawa wapite. Na wapite kwenye hizo hasara, na wapite kwenye huo masikini, na wapite kwenye hiyo taabu. Ramasikalabo, asiwepo yote ambaye atajuta, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Naomba wachungaji na wazee wa kanisa wote, ingieni pale katikati, wekeni mikono juu ya watu, watu watoke katika hizo hali. Kama wewe huko kwenye mstari wa maombi, ingia pale, weka mikono juu yao kwa haraka. Wazee wa kanisa, wachungaji, tuweke mikono juu yao. Weka mikono juu ya watu, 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 weka mikono tena juu ya watu. Watu watoke kwenye hizo hali. Hatutaki umaskini kanisani, hatutaki laana kanisani, hatutaki mikosi kanisani, hatutaki kwa jina la Yesu Kristo. Watu wamepita kutoka mautini kwa jina la Yesu Kristo. Yabasidibo shakala masaya yanaraboseka shantarabosekebe sinderebosedeboshaka raposetapa yenderebosaka shantarabosakabo yantarabasakabo. Bwana, watu hawatoke mautini, watu hawatoke mautini. Sehemu zilizojaa taabu, Tateseka tena. Yederebolaboseke yantarabosekapo yaposetepasi. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ambazo zimeleta taabu kwa miaka mingi, Yandarabosekalamasidibosha. Hawa ni wana wa Mungu, hawa wameokolewa Bwana, watoke mautini, ya watoke mautini kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho iliyo kinyume naikataa, naikataa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, neema yako itoshe, watoke mautini pia kwa jina la Yesu. Kila aina ya mikandamizo leo ni mwisho, leo ni mwisho. Sabariboleba shantaraboseka raboseka shantarabose yabolaba. Katika jina la Yesu. Yeta Rabose. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ribosakalaba shantarabose yabosakapo, watoke kimautini katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana, watoke mautini katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo utoke mautini kuingia uzima katika jina. In the name of Jesus. Yasitaposo. Shaposaka. Rikaposakalama. Shantara. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Watoke kwenye taabu, watoke Bwana. Katika jina la Yesu. Rabosakalaba shanta. Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, maana neema yako yatosha. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yaposetapa, watoke mautini, watoke Bwana kwenye mateso. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Glory to God. Yes. Yes. Kila sehemu ya mateso, kila sehemu ya tabu, leo, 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 leo unatoka kwa jina la Yesu.
Taposakaba, katika jina la Yesu, kila aina ya mateso, tabu za kifamilia, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Shanta. Shanta. Weka mkono wako juu tena. Weka mkono wako juu tena. Hebu sema asante Bwana Yesu. Kwa sauti sema asante Bwana Yesu, maana mchana wa leo nimetoka kwenye taabu, kwenye laana, kwenye mikosi, nimetoka kwenye bahati mbaya. Mimi ni mwana wa mfalme. Kuanzia sasa nitaishi maisha ya kifalme kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umenitendea. Asante Bwana Yesu kwa sababu umenijali. Mchana wa leo nitatoka nikiwa mshindi, nitatoka nikiwa nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ulinzi, kwa jina la Yesu. Hakuna taabu, hakuna mateso, hakuna madeni yatakayonisumbua kwa jina la Yesu. Amen.